Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Tunahitaji virutubishi vingi. Watu wanakuambia unataka unahitaji protini, unahitaji wanga, unahitaji vitamini, unahitaji mafuta na vitu kama hivyo. Vyote hivi vinahitajika, lakini je, vinapatikana kwenye kitu kimoja? Kumbe hapatikani kwenye kitu kimoja. Kwa mfano ukila tu ugali mmoja, ukala ugali pale na maharage, ukasema kwamba leo nimeshiba, lakini je, hiyo ni lishe au umekula tu tukashiba tukaamua kuondoka?
Hiyo ni lishe?
Kwa sababu
Kumbe kuna tofauti kati ya chakula na lishe sasa.
Yes, ndio hivyo sasa.
Umeona bana, na Mheshimiwa Rais alizungumza, ngoja tujikumbushe kidogo hapa hivi, tumsikilize kidogo.
Hebu tufanyeni utafiti, tunakosea wapi? Kwa nini wanakuwa na lishe mbovu? Kwa nini kunakuwa na hizo gaps za kuwa na watoto ambao wako vizuri kiafya, wa kike wa kiume, kuja kuzaa society, kuongeza society, wanahangaika, wanahangaika, mara supu ya pweza, mara sijui lishe. Oye, tuna tatizo na mnalijua, mnalificha. Watafiti, fanyeni utafiti. Tuna tatizo, na tatizo hili kwa sababu halisemwi, ni siri, linaumiza zaidi vijana wetu, linaumiza zaidi. Mara ndo hayo nayoyataja, mara sijui udongo wa Kongo, sijui mara sijui kitu gani, lakini tatizo kubwa liko kwenye lishe. Tatizo letu liko kwenye lishe.
BT BusyTraffic.
Haya bana, Mheshimiwa Rais anasema tatizo ni lishe. Ndio maana tunazungumza vumbi la Kongo, sijui nini nini, vijana ni changamoto kweli kweli. Watafiti fanyeni tafiti kama TAHA. Yani mlisikia hii kauli ya Mheshimiwa Rais na mkaifanyia kazi kweli. Miezi 8 imepita sasa.
Yes, na ukiangalia kwa mfano leo tunafanya maonyesho ya lishe kule Dodoma na kuungana na serikali na Wizara ya Kilimo hususan. Ni kwamba ni baada ya kuona kwamba hii kitu kinahitajika sana na kubwa sana. Unajua TAHA tunahamasisha watu waweze kulima, tena waweze kulima kibiashara kama unavyojua, lakini tumegundua kwamba wale wale wakulima ambao wanalima wanapata kipato, lakini je, kile wanachokilima wanajua jinsi gani ya kukitumia, wanajua jinsi gani ya kukiandaa. Je, wao wenyewe wanakula? Kwa sababu tunahitaji kwamba pale kwa mfano ukiangalia kauli mbiu ya leo sasa kwamba hiyo lishe bora, mwisho wa siku kwamba utapata maendeleo endelevu. Utapata afya lakini na maendeleo endelevu kule mwishoni kule.
Msingi wa afya njema kwa maendeleo endelevu.
Umeona, kwa maendeleo endelevu. Kwamba maana yake sasa hata kama unazalisha alafu ukajisahau kwenye lishe, ukawa huli vizuri, ukaanza kukumbwa na magonjwa. Kwa mfano, ukichukua ile kauli mbiu ambayo ilikuwa inatumika inasema kwamba chakula chako, anasema kwamba ni kinga yako lakini pia ni dawa yako. Kumbe hata magonjwa ambayo hasa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza haya, kumbe yanatokana na ulaji mbaya. Tunakula chakula lakini kumbe hatupati lishe, tunajitengenezea pia magonjwa hayo. Lakini pia kumbe lishe ile ile ni msingi wa kinga yako ya mwili wako, kwamba uweze kuwa na mwili imara. Ili sasa tuwe na kizazi kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa anasema hapo kwamba vijana wanababaika, na wanasema kwamba kijana hawa kijana ambao wako kwenye rika balehe, wanasema kwamba vijana ambao wapo kwenye rika balehe lile, kwamba kama lishe haijakaa vizuri, kwamba tayari hapo hapo anaanza kupata matatizo, yanaanzia hapo hapo kwenye kipindi hicho.
Nguvu hamna.
Kwa sasa na ubaya wa matatizo ya lishe ambayo magonjwa haya au madhaifu ambayo yanatokana na lishe ni ngumu sana kwenda kuyatibu kwa daktari. Ni unajua ukiumwa kichwa unaenda kupata paracetamol kichwa kinapoa. Lakini sasa utakapokuwa umeharibu kwenye lishe ni mchakato mkubwa sana ambao ili uweze kujirescue kwenye ile namba umekaa.
BT BusyTraffic.